Mpenzi mtazamaji, pale popote ulipo, karibu katika makala mengine ya Tamrini ya Spoti, ambapo tutakuwa tukiangazia mechi ambazo ziliweza kuchezwa wiki hii. Kumbuka UEFA Champions League iliweza kurejea wiki hii na vile vile kombe la FA Cup litakuwa likiendelea weekend hii katika ligi kuu nchini Uingereza. Na siko peke yangu kuweza kujadili mambo ambayo yatakuwa au shughuli nzima hii ya soka. Niko na wenzangu mchanganuzi wa soka Kim Junior, naye Abdalla katika upande wangu wa kulia ambaye tutakuwa tukipiga naye shughuli nzima hii. Naam, asante sana Kim Junior kwa kuweza kuungana nasi katika Tamrini ya Spoti siku leo. Na wewe Abdalla, kwa mara ya kwanza Abdalla umeweza kuja katika Tamrini ya Spoti.
Naam.
UEFA Champions League iliweza kurejelewa wiki hii. Tuliweza kushuhudia wababe wa soka wale Real Madrid wakimwangusha mwana Atalanta yule, tuliweza kushuhudia mwana Manchester City akimpiga mwana nani Mönchengladbach. Labda kwa haraka haraka, ilikuwa vipi wewe kama shabiki wa mechi na mchanganuzi wa masuala ya soka?
Tukiangalia mechi ya Real Madrid na Atalanta, tuliona kwamba Captain Fantastic Sergio Ramos aliweza kurudi katika mechi hiyo na kuweza kuiongoza timu yake kupata ushindi. Na jambo la pili, tukiangalia mfumo ambao Real Madrid wameweza kutumia, waliweza kutumia ule mfumo wa counter attack, wanabaki nyuma, wanaweza kupress mbele. Alafu kitu cha tatu ambacho naweza kuangazia ni kwamba bao la Karim Benzema, bao la kwanza liliweza kupatikana kwa blunder ambayo ilifanyika pale katika defense line ya kipa, akaweza kupeana mpira Modric akatrack, akaweza kumwekea Benzema, akaweza kufunga bao rahisi la tatu. Mabao kama haya ya kukosa umakinifu katika safu ya defense ya Atalanta imeweza kuwa cost sana na kuweza kufungwa bao la Benzema.
Mwenzangu King, Manchester City hao walionyesha mchezo mzuri katika EPL, vile vile ukienda katika UEFA wale ni wababe wale.
Naam. Naam. Na ukiangalia mechi ambayo iliweza kuchezwa hiyo hivi majuzi ni kwamba Manchester City ni timu ambayo haimtegemei mchezaji yeyote. Yaani hawatasema kwamba sisi kama Sterling hata kuwepo kwa mechi hatutawezana. Ile ni timu ambayo ina wale wachezaji ambao wanaweza waka step up wakati wowote unaohitaji. Maanake tulishuhudia weekend ya kwamba mechi ilianza wakicheza dhidi ya Fulham. Ulimuona Kevin De Bruyne alianza nje, Phil Foden alikuwa nje, na licha ya hayo bado walishinda na kwa magoli 3-1. Kwa hivyo hii timu ya Man City ni timu ambayo tutarajia ikuwe ni timu ambayo inawania ili kombe la UEFA. Naam.
Kwa hivyo Manchester City hao watu weke katika ile orodha ya mabingwa ambao wanatarajiwa, mabingwa watarajiwa tuseme.
Wacha tuseme kwamba si mabingwa watarajiwa, labda kwa ligi kuu ya Uingereza ndipo tunaweza tukasema Manchester City ni Naam, waona hatuwezi tukasema kwa ligi ya mabingwa ya kwamba eti wao ni mabingwa watarajiwa.
Mbona wewe huwezi weka katika ile mabingwa watarajiwa katika UEFA Champions League?
Maanake ligi ya mabingwa hao Manchester City hawana uweledi wa kufika katika zile hatua za mwisho mwisho. Tulishuhudia msimu uliopita wakipigwa na Lyon, timu ambayo watu wanasema ni ligi ya wakulima. Lakini walipokuja uwanjani Manchester City na ni karibu walikuwa mabingwa, waliweza kupigwa pale. Kwa hivyo hawana ule ueledi na uzoefu wa kushinda mechi ambazo zina pressure. Waona, katika ligi ya Uingereza wanapatana na timu ambazo pressure si juu. Manake kama sasa hivi wana alama ngapi? Wako juu pale na wapo ndo tutasema hao ni mabingwa watarajiwa. Katika ligi ya mabingwa unasikia ni ligi ya mabingwa. Mabingwa wote wanapatana pale na hakuna timu ambayo ni dogo. Kwa hivyo Manchester City iwapo wanataka kuwania hili kombe, tuseme watakuwa ni wagombezi. Lazima basi tuone wakimtoa timu moja ambayo ni timu kubwa pale. Tumuone wakipata Real Madrid, wakimpata Bayern Munich, watacheza vipi? Hapo sasa baada ya hizi mechi za robo finali, hapo sasa ndo ukinioji uniulize swali nitakwambia kama watafaulu ama itakuwaje. Naam.
Abdalla, kubaliana na kauli hiyo Manchester City hao.
Manchester City kwa sasa hivi tunaona kiwango chao kiko bora zaidi tukikompare na last season. Tumeona kwamba Pep Guardiola alisema kwa uwezekano wowote ule anataka ashinde kombe hili la mabingwa Europa akiwa na timu yake ya Manchester City. Manchester City kwa sasa hivi wanajikakamua sana, wanafanya juu chini. Tunaona katika ligi ya Uingereza wameweza kwenda game nyingi bila kufungwa, wakaweza kufungwa katika ile Manchester Derby juzi, wakaweza kulipiza kurudi tena kwa kufunga Fulham, na sasa hivi wameweza kupata tena ushindi na Mönchengladbach. Manchester City wako katika nafasi nzuri ya kushinda kombe hili la UEFA.
Nadhani Chelsea, tuzungumzie Chelsea ambao waliweza kuipiga Atletico. Tunazungumzia kwa timu ya Mwana Suarez ile, lakini Chelsea wakajikakamua na kuipiga Atletico na kuitoa.
Cha kwanza ni kumpongeza kocha Tuchel, mkufunzi Tuchel kwa kuweza kuipiku Atletico Madrid ambayo msimu uliopita Atletico Madrid iliweza kumtoa Liverpool kuweza kumfunga Anfield. Unajua wakati ule Liverpool walikuwa timu strong, wana defense yao iko vizuri na Atletico Madrid iliweza kumfunga Liverpool akiwa Anfield na mashabiki wake. Tukiangalia sasa hivi mfumo ambao Tuchel amekuja nao ni mfumo mzuri, ameweza kwenda mechi 13 hajafungwa, na katika hizo mechi 13 hajalose. Kati ya hizo mechi 13 ameweza timu yake imeconcede mabao katika mechi mbili tu, ambao ni ishara nzuri kwamba pia Chelsea wana nguvu, ana nguvu thabiti kwamba anaweza kushindana katika mchezo huu wa UEFA ya mabingwa.
Sasa Chelsea tuweke katika nafasi gani katika hii UEFA Champions League?
Chelsea wanaweza fika katika semifinals kwa maoni yangu, hata finali pia inaweza fika Chelsea. Maanake tunaona ule mchezo ambao Chelsea ni timu ambayo inapata bao, wanarudi nyuma, wanakaba, anaenda kupiga counter. Ni timu ambayo ikipata bao moja wanaweza kudhibiti ule mchezo na kuweza kucheza possession balls na kuweza ku counter attack.
Haya, mwenzangu mshabiki wa Chelsea wewe.
Naam.
Najua kuna mengi ya kuongea. Amepiga Atletico.
Naam.
Unasemaje mechi ya Atletico na Chelsea ambayo iliweza kucheza jana?
Naam, nitasema kwamba Thomas Tuchel amedhihirisha kwamba yeye ni kocha na si kocha wa kuchemsha kama ambavyo mashabiki wa hizi timu zingine wamekuwa wakisema kwamba watacheza vizuri mechi mbili tatu, alafu tutamwona yule Chelsea ambaye anapigwa pigwa.
Eh.
Lakini na habari za kuhuzunisha kwa mashabiki kama hao, manake sasa Chelsea tunaona itabidi mngoje sana kama mnataka kuona Chelsea ikipigwa. Manake timu nzuri sio washambulizi. Kuna msemo wa mpira wasema kwamba defense ama ile safu ya ulinzi huwa yashinda makombe, lakini wale wachezaji wazuri wa safu ya ushambulizi wanakushindia mechi. Na ukiangalia Chelsea ambavyo wanacheza, wameweza kama mwenzangu alivyosema ni kwamba wamefungwa mabao mawili peke yake katika mechi 13. Na katika hizo mechi 13 kwa hayo mabao mawili, bao moja ilikuwa ni own goal yake Rudiger. Kwa hivyo mchezaji Minamino peke yake kwa mechi 13 ndio ameweza kufunga. Katika hizo mechi tumepata Chelsea amepatana na mwite Bruno Fernandes, mwite Joao Felix, mwite Luis Suarez. Hawa wachezaji tunataja si wachezaji wa ligi ya wakulima. Hawa ni wachezaji ambao wanaongoza ratiba ya magoli kutoka kule Hispania na timu zao kama Bruno Fernandes ni top scorer Premier League number 2. Sasa Chelsea wanaonyesha kwamba wana ule uwezo wa kuwania hili kombe. Hata hivyo, kama wataweza kufika kiwango cha kushindana na timu kama Bayern Munich, itawalazimu sasa katika ile safu ya ushambulizi, hata kama ni wazuri kwa safu ya ulinzi, itawalazimu katika safu ya ushambulizi waweze kuwa na makali. Maanake ukipatana na timu ya Bayern alafu ushindwe kufunga mabao, huwezi ukatoboa. Maanake ni timu ambayo pia imejipanga vizuri katika safu ya ulinzi, midfield pale kiungo wako sawa. Kwa hivyo Chelsea kama wanataka kupata ile nafasi nzuri ya kushinda ili kombe, lazima sasa waanze kujituma zaidi ya vile wanavyojituma kwa sasa. Manake tumeona wakipatana timu kama Leeds. Leeds ni timu ambayo inacheza mpira wa kasi, na walipopatana na Chelsea ilikuwa ni vigumu sana Chelsea kuwafunga. Tukapatana na timu kama Manchester United ambayo ina safu ya ulinzi iko sawa. Kwa hivyo tunataka kuona Chelsea wakiweza ku break the line. Acha niseme ku break the line, ambapo timu ikikaa nyuma ile style ya Mourinho ile ya kupark basi, wataweza kupata ule umaarufu wa kuvunja ile defense na kufunga mabao. Naam.
Huu ni kama naongea kama shabiki.
Baadaye mtazamaji, Kim Junior ni shabiki sugu wa Chelsea, so tunaweza kumuelewa na maneno yangu kuongeza.
Eh.
Lakini kwa kuongezea, Chelsea imekuwa regarded as an underdog wakiingia katika michuano hii ya UEFA. Tumeona kwamba Lampard alikuwa anaweza kuyumba yumba mara kwanza mara kwanza, lakini vile Tuchel ameweza kuingia, mfumo umeweza kubadilika kabisa. Chelsea imegeuka kabisa. Tunaona Kai Havertz anajituma, N'Golo Kante anajituma, yani Chelsea imeimarika tuseme kwa ufupi. Na sasa hivi mimi naona anaweza kufika hadi finali na kuchukua ubingwa wa mabingwa.
Sasa kwa sababu ya muda nataka tuzungumzie mechi ambazo zitakuwa zimechezwa wiki hii.
Mechi tofauti tofauti zitakuwa zikichezwa, mechi zile za FA, na timu ya Manchester City hao watashuka dhidi ya Everton, timu ya Leicester City wacheze dhidi ya Manchester United, Chelsea wacheze dhidi ya Sheffield United.
Naam.
Labda kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, itakuwa vipi Manchester City na Everton?
Naam. Manchester City na Everton kwa sasa Manchester City hawana ile pressure, maanake wanaona kwamba wameshinda ligi kuu ya Uingereza. Na ili kombe la FA wamesema kwamba wanataka kulibeba. Kwa hivyo nitasema itakuwa ni mechi ngumu, maanake Ancelotti naye bado anataka kupata kombe. Kwa hivyo nitasema kwamba nitampa zangu mwana Everton kufuzu.
Manchester United Leicester,
Manchester United Leicester, si kwa ubaya, si kumchukia mwana Manchester, lakini nasema Leicester itakuwa ni mechi ngumu, lakini nitampa Leicester.
Chelsea Sheffield,
Chelsea Sheffield, hiyo ni mechi ya kupitia tu. Chelsea wanaingia ndani. Naam.
Manchester United Leicester City wana
Tina huo utakuwa mgumu sana, lakini kwa upande wangu mimi Manchester United wataibuka kuwa washindi katika mechi hiyo.
lakini ongei kama shabiki.
Sogea kama shabiki.
Manchester City hao dhidi ya Everton.
Manchester City wataweza pata ushindi katika game hii, tukiangalia na mfumo wao, kila kitu chao, yani run yao, yani form yao, Manchester City are the favorites of winning this game.
Timu gani? Timu ya Chelsea na Sheffield United pia.
Chelsea wameweza kupata panya wa kufa na ataweza kumnyeshea sana, ataweza kupata ushindi. Chelsea are favorites.
Alafu pia vile vile kutakuwa na mechi moja ligi kuu nchini Uingereza, timu ya Spurs wacheze na Aston Villa, alafu timu ya Arsenal icheze na West Ham pia.
Naam. Arsenal West Ham. Naam.
Haraka haraka itakuwa vipi?
Mechi ya Arsenal na West Ham mechi itakuwa ni ngumu, maanake ile ni London Derby. Na Arsenal hawajakuwa na hata kama walimpiga mwana Tottenham, ni mechi ambayo kama Tottenham wangepata ile kadi nyekundu, ilikuwa ni mechi ngumu kwao. Kwa hivyo nitasema itakuwa ni mechi ya sare ya bao 1-1. Naam.
Ligi kuu nchini Uingereza, Arsenal West Ham.
Game hii bado ni ngumu, haitabiriki kwa sasa hivi, lakini high chances of winning nampelekea Tottenham kwa sababu Mourinho tunavyomjua anataka point, ameshindwa game na Arsenal na game hii Everton Mourinho anataka point. Vile vile pia Aston Villa anataka point, lakini tukiangalia kikosi cha Aston Villa na cha Tottenham, Tottenham are favorites of winning this game.
Arsenal West Ham.
Arsenal West Ham hiyo ni derby first, ni derby ya London, London derby.
London Derby ile.
Cha pili ni kwamba timu zote mbili zinang'ang'ana. West Ham inang'ang'ana, wamepata nguvu mpya ya Jesse Lingard, wanaweza kukimbia Thomas Soucek kule, na tukiangalia pia Arsenal pia wanakimbia, wamepata kina Soares yule Cedric, yule defender kina Saka, Smith Rowe, Odegaard, chances kama hizo, watu kama hao, hiyo game itakuwa nzito, itakuwa ngumu, itakuwa game ya kukimbia zaidi.
Defender yule.
So hiyo game ni ngumu, draw inaweza kwenda hapo ama Arsenal kuchukua ushindi.
Asante sana Kim Junior na Abdalla kwa kuweza kuungana nasi katika Tamrini ya Spoti. Sasa mtazamaji, hao wamekuwa ni wachanganuzi nguli ambao tumeweza kuangazia masuala mbalimbali, tumeweza kuangazia UEFA Champions League, FA, mechi ambazo zitakuwa zikichezwa weekend hii, na imekuwa hii ni Tamrini ya Spoti Mwasela Junior, makala haya ya siku ya pili. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.